Na Mheshimiwa Rais amelirudia mara kadhaa. Hata mimi alivyonihamishia Wizara ya Elimu, maelekezo yake ni hayo: nenda kasimamie mapitio ya sera na mabadiliko ya mitaala kwa maana hiyo hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, leo nakutana na nyie, ni fursa ya kueleza hili. Mtakuwa mmesikia tumekusanya maoni mengi kweli kweli, na tunayafanyia kazi, na tunatumaini sisi ndani ya wizara mwezi wa 12 ukifika, rasimu tunazo, ili mwezi wa kwanza tuanze mchakato wa maamuzi serikalini, na naamini mchakato hautakuwa wa kurupuka, unaweza ukachukua nusu mwaka hata mwaka mzima, potelea mbali, mradi twende kwa umakini, tusifanye mambo kubahatisha. Leo kushoto geuka, kesho kulia geuka, alafu tena nyuma geuka, alafu nenda mbele. Tunataka mageuzi ambayo yatakapopitishwa na maamuzi ya serikali, tunakwenda mbele, tuweze kusema kwa uhakika na bashasha na kujiamini kwamba katika elimu hapa Tanzania yajayo yanafurahisha. Hatutaki elimu yetu itegemee ni nani waziri wa elimu. Misingi iwekwe idumu, na hatutaki majaribio. Kwa hiyo hatujaanza na sera mpya, sera ilikuwepo. Sera ya elimu ya 2014 inasema, kwa mfano, inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini elimu ya lazima compulsory education itakuwa hiyo miaka 6 jumlisha miaka 4 ya sekondari. Kila Mtanzania atakaa shuleni miaka 10. Hiyo sera ipo, ni ya serikali, haikupata kufutwa. Nilipofika wizarani niliuliza, mitaala ilikuwa imeshafanywa kazi, imefika mbali sana. Sasa mitaala ni mkokoteni, sera ndio farasi. Hutangulizi mkokoteni mbele ya farasi, unamweka farasi anavuta mkokoteni. Sera ndiyo inavuta mitaala. Kwa hiyo tukaanza mapitio ya sera, hata hilo tumelipitia. Sasa hapa sitasema mapendekezo yaliyopo kwenye kamati ambayo tunayajadili. Nadhani baada ya kamchakato kadogo serikalini tutaweka hadharani mapendekezo yaliyopo, lakini sasa hivi itakuwa mimi natangulia itifaki ya maamuzi ya serikali kuanza kutangaza. Lakini moja ni hilo lipo kwenye sera yetu, na hata tulivyosign Sustainable Development Goal, goal number 4 tulisaini sisi na dunia nzima, tulisema hiyo hiyo kwamba akihitimu mtu aweze kufanya kazi akisoma mpaka darasa la 7, kwa sasa hivi akaacha shule, ina maana na miaka 13. Anaanzaje kazi mtoto wa miaka 13? Walimu oye! Elimu oye! Kwa hiyo kwa muhtasari tu tunapitia sera, hatutungi sera mpya. Tumefanya mapitio kwamba yale yakikubalika tutakuwa na toleo jipya au toleo la pili la sera ya elimu ya 2014. Hilo la kusema kwamba hii imesimamiwa akiwepo Dr. Kawambwa kama waziri wa elimu. Hakuna sababu ya kusema na haya Ndalichako aje na la kwake, Mkenda aje na la kwake. Nchi haitakwenda hivyo kwenye elimu, hatuwezi kuafodi kufanya mambo namna hiyo. Ya pili, kwenye mapitio ya sera tutaangalia sheria. Sheria ya elimu ni ya mwaka 1978. Yapo mambo. Alafu sasa mitaala. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamezungumza, wanazungumza mitaala hii labda tunajaza mambo mengi sana.
Tunaamini bila nyie walimu watoto wetu hawawezi kufundishwa. Taifa lolote lililoendelea duniani limewekeza kwenye elimu na bila shaka lazima liwekeze kwa walimu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, unaweza ukawa na madarasa mazuri, unaweza kuwa na kila kitu, lakini kama hakuna mwalimu aliyemotishwa vizuri, hauwezi kuwa na matokeo mazuri kwenye elimu. Tunaamini hatuna cha kuwapa walimu wetu wa Bukombe, hatuna fedha za kuwagawia na hatuna kila lolote ambalo mnatamani kulipata, lakini tuna jambo moja la kuambieni kwa niaba ya watu wa Bukombe, asanteni sana kwa kutuimarishia elimu wilayani kwetu Bukombe.
Fahamu yako makosa yanayofanywa na baadhi ya walimu wasiokuwa waadilifu.
Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa wilaya na RPC yuko hapa, yale makosa ambayo ni ya kinidhamu, yale makosa ambayo yako kwenye utaratibu wa utumishi, nisisikie mwalimu amekamatwa na polisi. Unless liwe ni kosa la jinai, jinai na taratibu zake, lakini ya kinidhamu yana utaratibu wa kuchukua katika taratibu za kinidhamu. Iko mihemko wakati mwingine, na bahati nzuri Geita hili halipo, na nawapongeza sana waheshimiwa ma DC kwa sababu na nyinyi hamjawahi kuwa shamba kukamata kamata watumishi wa serikali. Nataka nisisitize jambo hili ili tuwe misingi ya utawala bora, lakini iwe misingi ya watu ambao wanafanya kazi kwa kuheshimiana.